Naam, ikiwa leo ni tarehe 21 siku ya Jumanne mwaka ni 2023, itakumbukwa tu leo ni mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco, nani kufuzu katika hatua ya kombe la timu nyingi. Wapo wachezaji wengi, nyota wengi kutoka Manchester, kutoka PSG, lakini leo wanashuka katika dimba la Benjamin Mkapa. Nani kuondoka na alama tatu? Mimi naitwa Betha Mswaga na hii ni Kipenga cha Mtaa. Niko na rafiki zangu hapa wanakwenda kunipitisha kwenye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mambo mzima, mwana Simba, mwana Lunyas, mwenye nchi bwana, naona umevaa jezi yako hapa.
Poa mzima. Kindaki kindaki. Yaani nguvu moja.
Nguvu moja kweli, unyama kweli kweli bwana, au wewe ndo ulialia kidogo, umelia
Hatari. Mwingi kabisa. Kidogo lakini sio sana, sio sana, sio sana.
kidogo, sio sana, kwa zile ulilia.
Si ndio maana na ujasiri wa kuvaa.
Sawa, nchi yetu leo inakwenda nchi inakwenda kusimama ndani ya dakika 90 leo ikishuhudia mtanange dhidi ya Tanzania na Morocco.
Ndio.
Nini ambacho unatamani kukishuhudia katika mchezo huu?
Ninachotamani kushuhudia mimi ni ushindi.
Ushindi.
Kikubwa ni ushindi. Kwa maana kwamba tukifuzu hapa sisi hapa, ina maana tutakuwa na hatua nzuri sana timu yetu ya taifa pamoja na taifa zima kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla pia.
Hatua nzuri.
Kwa hiyo sisi tunachoonelea, mimi binafsi kama mimi, maoni yangu ni ushindi, nategemea ushindi na tunashinda.
Kwa namna ambavyo ukikitazama kikosi cha Tanzania, kuna Samatta, kuna Msuva, kuna Novatus, wachezaji kama hao, una imani na timu yako itakwenda kufuzu katika michuano hii?
Tena Lupaso hapo yani hatari sana. Wala wanakufa tatu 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 moja pale wanakufa wale hapa taifa.
Hapa hapa. Ina maana ile historia ya kipindi kile ndio hii ambayo inakwenda kuharibiwa leo.
Leo inaenda kuharibika hapo uwanja wa Taifa hapo kwa Mkapa. Leo inaenda kuharibiwa. Morocco leo aje hapa achukue za kwake tatu hapo afu aondoke arudi kwao.
Lakini wanasema kule kuna wachezaji wametoka PSG, kuna wachezaji wametoka Manchester United, pengine Tanzania atashindwa kwa sababu ya ule ukuta walionao Morocco.
Haiwezekani kwa sababu hata na sisi tuna ukuta mkubwa sana. Kwa sababu hata ukiangalia kwanza nyanda wetu Aishi Manula, ukiangalia hata michuano mingi sana ya kimataifa wakati anachezea Simba na dakia Simba, kuna mechi takriban 30 hivi ambaye alicheza vizuri sana. Alidaka vizuri. Tukiangalia hata na Algeria juzi hapa, Aishi Manula alicheza save nyingi sana na alijitahidi kulinda nafasi yake. Kwa hiyo hata sisi tunaamini ya kwamba tuna uwezo wa kutoka na tuna uwezo wa kushinda mechi ya leo.
Lakini huyo Aishi Manula ambaye umezungumza hapa ndio alipokea lawama nyingi sana katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga.
Ndio kufungwa kwa golikipa, kufungwa sio jambo la kusema kwamba basi huyu ni kwamba hajui, hapana. Kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana Manchester walipocheza na Liverpool alimpiga Manchester goli ngapi? 7, si ndio? Alikuwa anadaka nani? Alikuwa anadaka nani huyu hapa nani? Onana. Lakini alifungwa goli, lakini bado mpaka leo Onana anaaminiwa. Si ndio?
Kwa uhakika goli ngapi leo?
Uhakika kabisa, kwa asilimia kubwa kabisa, uhakika wa goli 3 tunao.
3.
3.
Ngoja nihamie upande wa pili. Mambo mzima?
Poa. Wazi kabisa.
Huyo ameniambia uhakika ni goli 3 leo.
Upande wangu mimi bana,
Ngoma naionaje ngoma?
goma litakuwa gumu sana.
Kwa nini ugumu uko wapi?
Mimi ni mzalendo na nchi yangu, lakini Morocco wako vizuri sana.
Morocco wako vizuri.
Wako vizuri sana. Kwa hiyo
Nani ambaye unamuhofia pale?
bana, mimi nikubali kwamba tutapokea kichapo.
Kichapo cha goli ngapi?
Kichapo tutapokea. Unaweza kupigwa hata 2-0. Hivyo.
2 bila. Yaani Tanzania itoke bila.
Yes.
We.
Tutapigwa 2-0.
Huwa anaichukuliaje Tanzania?
Huyu hapa atakuwa sio Mtanzania huyo.
Tutapigwa 2-0.
Tutabidi tumwangalie.
Au Mnaija huyu?
Nakuelekeza.
Huyu hapana.
Tutapigwa 2-0 kwa sababu Morocco wako vizuri mzee. Mimi nakwambia kitu.
Sio hapa taifa.
Sitaona dakika 90.
Sio taifa.
Nyanda anakaa Aishi Manula pale.
Tutapigwa 2-0.
Unadhani Aishi Manula ataweza kuzilinda nyavu za Tanzania ndani ya dakika 90?
Bana, wale watu wana kiwango chao ni kikubwa sana. Yaani bana Morocco, yani ile taifa lingine ile.
Taifa jingine?
Kuhusu mpira, wale achana nao kabisa. Mimi nitafurahi sana taifa ikifunga, Taifa Stars ikifunga, lakini ili goma bana ili ni zito sana. Ni zito sana.
Nzito sana.
Kwa hiyo
Ukipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa Tanzania, namaanisha Amrouche, nini ambacho utamshauri na tahadhari gani anatakiwa kuichukua?
mimi nachoona bana walinde tu magoli. Walinde, yani wacheze mpira kama wanavyocheza, lakini wawe tu makini, lakini kufungwa bana kupo tu.
Kufungwa kupo.
Kufungwa kupo tu.
Hamna imani.
Na hatuna imani kabisa.
Imani ni ndogo sana.
Imani ndogo, utafungwa tu.
Sawa, nikirudi kwako Mwana Lunyasi, hebu niambie ukipata nafasi ya kuzungumza na kocha, Kitu gani ambacho utamueleza kocha? Tahadhari gani ambayo mwalimu anatakiwa kuchukua?
Kwanza mimi moja kwa moja kabisa nikizungumza na kocha, kama nikipewa nafasi ya kukutana na kuzungumza na kocha, kitu cha kwanza cha kumwambia kocha kwanza, natakiwa kwanza nimpe ushauri kwamba aende kwa kuwaheshimu Morocco. Lakini sio kwenda kusema kwamba anaenda kulinda au kutokupata ushindi. Sisi tunaenda kwa kuwaheshimu wale Morocco. Tukienda kwa kuwaheshimu Morocco tutawafunga. Lakini tukienda kwa namna ya kwamba tunacheza mpira wa ku relax tutafungwa magoli kweli.
Ndiyo.
Lakini tukienda kwa kuwaheshimu na kocha akiingia uwanjani na kikosi chake kwa kuwaheshimu Morocco wale, tunapata ushindi.
Sawa sawa. Kwa kumalizia tu, umeniambia unatamani Tanzania ishinde magoli 3. Historia ile ambayo iliandikwa kipindi ambacho kina hakimu hawakuwepo kabisa. Lakini tunatambua leo hakimu yupo, tunakutana na wachezaji wakubwa kutoka vilabu vikubwa huko nchini Ulaya. Pengine sasa tukiachana na huko kwa Tanzania, Yanga tumeona amesafiri na kwenda huko kujiandaa na mchezo wake dhidi ya CR Belouizdad.
Yeah.
Nini ambacho unakiona kwa mtani kule kwenye CAF Champions League? Ataweza kule?
Bwana,
Takriban miaka 25 hajashiriki michuano hiyo. Sasa amesafiri kwenda kujiandaa na michuano hiyo. Unavyoona ataweza kutafuna mfupa wa CR Belouizdad?
yani ndo nafasi, ndo mwisho wake umefika hapo. Yani ndo kikomo chake kimefika mahali hapo yani.
Bwana we.
Haendi mbali. Huo kwanza amepangwa na Waarabu wawili kwanza. Kuna huyu hapa anayekwenda kukutana naye, alafu kuna Al Ahly.
Al Ahly. Lakini wanatamba, lakini kuna Kwasi, Kuna Yao, kuna Pacome, kuna Maxi.
Kwa hiyo yani ana kazi ngumu sana. Mwisho wao ndio hapa. Wanazungumzia kuna Aziz Ki ufunguo, wala wafunguki.
Hawafunguki.
Yule kofuli yao kitasa chao kigumu sana.
Miongoni mwa maneno ambayo nilikutana na mashabiki wa Yanga wananiambia kama Simba ilitoka kwa kanuni na Al Ahly, basi Yanga inaenda kupitiliza, yani hakuna cha kanuni, ni magoli tu.
Nataka nikuambia kwamba kwa sababu sisi tulitolewa kwa kanuni na wao mwaka jana kwenye shirikisho walitolewa kwa kanuni, si ndio? Na haya nataka niwaambie hawa wanaenda kupigwa kwa magoli, wanatolewa kwa magoli, sio kwa kanuni aina yoyote. Hamna kanuni itakaye kwenda kumtoa Yanga kule. Kule Yanga anaenda kufa, anarudi hapa nyumbani, anakuja anakutana na Al Ahly, anakuja anakufa hapa. Alafu ndo kazi yake imeisha. Kazi yake kwenye klabu bingwa Yanga ni kuishia tu makundi.
Makundi. Alafu Simba
Na mwaka huu Simba robo. Lakini mwaka huu tunaenda nusu.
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 Tupate maoni kwa upande wako. Yanga katika michuano ya CAF Champions League atafanikiwa kuvuka kule?
Atafanikiwa. Atafanikiwa sana kwa sababu Yanga kiwango chake ni kikubwa sana. Anajua kupiga mpiga vizuri. Kwa hiyo Yanga mimi namwaminia katika hilo.
Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi damu kabisa.
Mwananchi damdamu.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, umemsikia mtani anatamba hapa.
Hamna. Yaani mimi bwana, mimi na Yanga damu damu kabisa.
Sawa, lakini mpaka sasa ni tarehe 21, zimesalia siku kama 3 tu. Simba mnakwenda kukutana na ASEC Mimosas.
Tarehe 24.
Mpaka sasa hatujaona uongozi ukimtangaza kocha ambaye atashika gurudumu ambalo ameliacha Robertinho. Pengine kama mashabiki, hii kwenu unawapa taswira gani?
Kwanza moja kwa moja kabisa tuna Suleiman Matola. Kwanza kabla ya Robertinho kuja alikuwepo amesimama Suleiman Matola. Akaja Mgunda aka Guardiola Mnene akasimama naye pale. Wakapeleka timu mpaka hatua ya makundi. Robertinho anakuja kupokea timu yuko hatua makundi, anafikisha robo finali. Kwa hiyo hata sisi tunaamini ya kwamba Suleiman Matola akikaa vizuri na wachezaji, kwa sababu wachezaji wanamuelewa, tunaenda kufanya kitu kizuri. Tunaenda kumpiga huyo.
Wengine wanadai pengine mwalimu angeachwa tu Ramadhani Mgunda.
Ramadhani Mgunda tungemwacha ndio, hatukatai, lakini sasa uongozi sisi hatupendelei sana Ramadhani Mgunda akasimama. Tunataka na si kocha mwenye class ya kubwa ya juu.
Lakini sasa huo muda mtaupata wana Simba? Kwa sababu ukiangalia michuano ya CAF Champions League ni hii hapa, na mpaka sasa kocha hajatangazwa. Pengine mwalimu akishakuja atapata muda mzuri wa kukaa na timu na kuweza kujua mfumo mzima wa timu.
Hatakuwa na nafasi kweli, kusema ukweli, hatakuwa na nafasi ya kuweza kukaa na timu alafu tukapata kwa haraka kile ambacho tunataka wana Msimbazi. Hatutapata kwa haraka. Lakini tunaamini kwamba atakapokuja, lakini kuna makocha wengine ambao wanaendeleza kile kitu. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hata ule kocha atakapokuja, tunaamini ya kwamba atakuja, tunaamini kwamba wanazungumza, wanasema kwamba kocha anahitajika akae siku 90 ili aweze kutengeneza kikosi na aweze kuwaelewa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja kwamba mchezaji ananifaa, huyu anifai, namtaka mchezaji huyu na huyu na huyu. Lakini sisi tunaamini kabisa ya kwamba Suleiman Matola hana uwezo wa kupeleka timu mbali kama wachezaji watamsikiliza Na watafuata kile ambacho anachotaka.
Anakitaka.
Ndio.
Basi nikushukuru sana Mwana Lunya.
Asante sana.
Hao ni rafiki zangu nimetoka kuzungumza nao hapo kuhusiana na kile ambacho kimezidi kushika kasi katika anga la kimichezo. Bila shaka umeweza kuwasikia kwa namna ambavyo wanaitamani Tanzania ikishinda goli tatu zile ambazo ziliandika historia miaka hiyo iliyopita. Lakini leo je, Tanzania wataweza kutafuna mfupa wa Morocco mbele ya hakimu? Yapi maoni yako? Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram Manara TV underscore, lakini pia YouTube pale tunapatikana kama Manara TV. Hii ni Kipenga cha Mtaani. Kushukuru sana kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu si mwingine ni Note 7. Kufikia hapo niseme siku njema.